Kushindwa wanajua atashindwa na wanaanza kupiga mdomo hapa. Kalonzo Musyoka, tunajua wewe ni watermelon. Hiyo maji yako yenye haina sukari hatuitaki hapa. Na kama ni wewe una run kwa kiti ya urais, lazima tuapishe Rais William Samoei Ruto hata kesho kama wewe ndio competitor. Otherwise IEBC tunangoja hiyo list pale bunge, speaker ameleta communication, we will look at it and we will surely give Kenyans an IEBC commission that is competent because they need leaders elected now and in 2027. Ama watu wa Nyandarua mnasema namna gani? Roho chafu hii Kenya. On the matter of IEBC, the selection panel is not only qualified, but they did an amazing job, and we finally have proposed chairman and proposed members of the commission. We want to ask the complainers, perennial complainers, to stop complaining and go to the ground. They should stop yapping and go to the ground. They should stop making a lot of useless noise and go to the ground. Ama ni kushindwa wanajua atashindwa na wanaanza kupiga mdomo hapa. Kalonzo Musyoka, tunajua wewe ni watermelon. Hiyo maji yako yenye haina sukari hatuitaki hapa. Na kama ni wewe una run kwa kiti ya urais, lazima tuapishe Rais William Samoei Ruto hata kesho kama wewe ndio competitor. Otherwise IEBC tunangoja hiyo list pale bunge, speaker ameleta communication, we will look at it and we will surely give Kenyans an IEBC commission that is competent because they need leaders elected now and in 2027. Ama watu wa Nyandarua mnasema namna gani?
Tunahitaji Kenya ambayo iko na amani, Kenya ambayo inaongozwa na president mmoja ambaye ni Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndio tunataka aunganishe Kenya na vile anaendelea kupita round. Sisi tuwe kama jamii moja wa Kenya ambao tutaendelea kuweka Kenya yetu iende mbele, si ndio? Na Mama Gitau, tulikuwa tukingoja IEBC, tumengoja for the last 2 years, almost 3. Na sasa IEBC imeenda through the processes, all the processes. Na tumeanza kusikia watu wakisema hati haikwenda the right procedure. Imeenda the right procedure. Sisi kama wajumbe tunangoja hiyo majina ya kuja hapo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasumbuka, hawajapatiwa maendeleo, hakuna mtu wa kuwaongelelea. Kwa hivyo please, mkienda ambia watu wetu sisi tunataka IEBC ikuwe constituted, ndio hata tutajua representation na going forward kama elections zitakuwa zile za haki. Pia ninataka kuongea na wamama. Nimeona wamama wengi hapa, umekuja wengi, kuna wababa, lakini wamama ndio nimeona wengi. Wamama, nyinyi ndio mafamilia.
Basi sisi wote tuendelee kumwombea na tuendelee kumsupport. Wale wanapiga kelele wacha waendelee na kelele, na sisi tunaendelea na kazi, si ndio? Viongozi tunachagua wafanyie kazi, serikali tunachagua itufanyie kazi, president tunataka mwenye ambaye anatufanyia kazi. Mimi naomba tupatie President Ruto wetu nafasi aendelee kutufanyia kazi, na ikifika wakati ya siasa tutapiga siasa. Saa hii ni wakati wa kazi, asunguke Kenya mzima, aunganishe sisi wote tufanye kazi pamoja. Siasa ikifika, si jamaa tutamchagua tena jameni. Kazi mzuri iendelee. Wapi mkono ya Ruto jameni? Mkono ya Ruto, mkono ya Ruto. Kelele ya faith, ya faith, ya faith, ya faith. Bas Mungu amewasikia. Unajua sisi kwa Wasamburu ukiinua mkono hivi, nani ako juu? Si ni Mungu? Hiyo mkono umeinua umeonyesha nani? Hebu.
Tukapigia serikali. Sasa serikali kazi yake ni kutufanyia kazi, si ndio? Tunataka barabara, tunataka ama hatutaki? Tunataka maji, tunataka maji. Tunataka stima, si ndio? Tunataka watoto wetu waende shule, si ndio? Kwa hivyo lazima serikali yenye tulichagua itufanyie kazi, na ndio hii maendeleo mnaona. Na sisi kama wamama, na mumeona tumekuja kutoka kila mahali Kenya hii, kutoka Mandera mpaka Kisii, mpaka Narok, mpaka Laikipia. Wamama hawana ukabila. Tuko na ukabila? Mama akiolewa na Mkisii si anatoa Mkisii? Mama akiolewa na Mluya si anatoa Mluya? Tuone maendeleo. Alafu tunataka kushukuru pia serikali imetuletea IEBC. Na hiyo IEBC lazima tuambie sasa waende waanze kazi.
Kwa sababu tuko na constituency 6 hawana wajumbe. Tuko na county assemblies karibu 10 hawana MCAs. Na tunasikia kuna wengine wanapinga ati sijui oh, IEBC imefanya nini. Mimi nataka kuambia viongozi hutoka kwa Mungu, si hutoka kwa Mungu. Kiongozi hutoka kwa Mungu. Hata malaika akiwekwa kwa chair wa IEBC na Mungu amesema si wewe, si wewe. Kwa hivyo tunasema wenye wanapiga IEBC kelele wawache kelele, IEBC ianze kazi, itangaze vacancies, watu wachaguliwe wapate representation. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hao wanaongea huko nje, wanaongea, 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 hawana mpango. Sisi tunafanya kazi, tumesema kazi kwanza, siasa baadaye.
Kiongozi mmoja hapa Kenya ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, tumuulize anataka IEBC isikue, kwa nini anazuia wale ambao wamechaguliwa? Sisi tunaomba IEBC kuwe in place. Kuna constituencies wabunge walikufa, wabunge wawekwe, MCAs wenye walikufa, hizo wards zipate MCAs. Na sisi kama kina mama, kazi yetu tumekuja kuhubiri amani na tunataka amani idumu Kenya nzima. Watu wa Nyandarua, mmesema Mami Mwega ndiye gavana kabisa kabisa, na mnasema Ruto 10 bila break. Asanteni na Mungu atubariki.